Ujumbe wetu leo unasema jitofautishe na wengine. Mwanzoni mwa mwaka nilisema fanya zaidi ya matarajio yao. Siku ya pili nikasema amua kuwa bora, fanya kwa ubora. Leo nakazia, nasema jitofautishe na wengine. Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yako. Kipaji chako, sura yako, uwezo wako, ubunifu wako, mwonekano wote, vyote ni tofauti na wengine. Kwa hiyo usianze kufanya kosa la kuigaiga watu, la kujilinganisha na wengine, kuona uko sawa. Mwendo wa kinyonga ni tofauti na mwendo wa nyoka, lakini aliyewapa hayo ni Mungu, na aliyewaumba aliona kila mmoja awe tofauti kwa makusudi ya Mungu. Unapokuwa wa tofauti, unavuta watu makini kuambatana na wewe. Unapokuwa tofauti, manake unaonyesha umaana wa wewe kuwepo duniani katika nafasi yako. Mafundi wote wanasifika kwa mfano kwa uongo, lakini wewe kama ni fundi naongea na wewe, jitofautishe kwa kuamua kuwa mwaminifu. Pengine marafiki zako ni walevi na wezi, wewe unaweza kujitofautisha ukajitofautisha nao kitabia. Kunguru akiwa katikati ya njiwa, lazima utamtambua tu, kuna namna atajitofautisha. Kuna wakati sio lazima umsubiri Mungu eti akutofautishe, ila unahitaji wewe mwenyewe kufanya maamuzi kwamba nitafanya vitu vya tofauti, nitajitofautisha na watu wengine. Daudi alijitofautisha na askari wa mfalme Sauli. Danieli alijitofautisha na maofisa wengine. Eliya alijitofautisha na manabii wa Baali. Hata wewe unaweza kujitofautisha na wafanyabiashara wengine, kwa sababu Mungu amekupa hiyo fursa, na ndiyo inaweza ikazaa mambo makubwa mwaka huu. Unaweza kujitofautisha na walimu wengine, unaweza kujitofautisha, kuwa tofauti. Amua kuwa bora katika utofauti wako. Amua kufanya zaidi ya matarajio yao. Chunguza maisha yako, halafu angalia ni sehemu gani unaweza kuiboresha ukawa mtu wa tofauti. Kama wewe ni MC, kama na rafiki zangu MC Mo, Pastor Mo, na rafiki yangu mwingine mzuri, wonderful friend of mine anaitwa MC Swalo. Angalia ni eneo gani litakufanya uwe MC wa tofauti, ukawa tofauti na MCs wengine. Na uhalisia ni kwamba Mungu amekupa uwezo wa kipekee wa kuwa tofauti. Hakuna mtu ameumbwa ili afanane na mwingine. Hakuna mtu aliyebeba vitu sawa na mwingine. Kwa hiyo usipoteze muda wa kuiga au kukopi watu wengine. Unaweza kuwatazama of course na ukajifunza kwao, lakini sio kukopi ili wewe uwe kama wao. Kama ukitaka wewe uwe wao, si ndio? Maanake wewe umuhimu wako kuwepo duniani haupo kabisa. Kwa hiyo kujifunza kwa wengine ni jambo zuri, kwa sababu maandiko yanasema chuma hunoa chuma. Kwa hiyo mcheza mpira atajifunza kwa mcheza mpira, MC utajifunza kwa MC, mchungaji utajifunza kwa wachungaji, lakini usitamani wala usijaribu kuwa kama wao. Kwa hiyo usije ukauzika upekee wako, ukaufukia upekee wako, maana huo ndio utakuwa mwisho wa utambulisho wako. Sikiliza, mwaka huu sio mwaka wa kusema oh, mbona wengi wanafanya hivi. No, jitofautishe. Sema mimi nitafanya hivi. You have to go an extra mile. Au wanasema Waswahili, jiongeze. Na Mungu ameshaachilia roho ya ubora juu yako, utajitofautisha na Mungu atakusaidia. Ukiwa umebarikiwa na ujumbe huu, tafadhali subscribe, share na kwa watu wengine.